Na tukakubaliana lazima tuweke Nyangatom na Waturkana wetu wa Turkana West tukiwa na Mheshimiwa Epuyo. Leo hii Waturkana wameenda beyond Kapoeta. Waturkana wanaendelea kuelekea kule Juba ili tufungue mambo ya biashara na watu kukaa pamoja katika hiyo corridor. Hiyo ni achievement kubwa na ni kubwa sana. Sasa sisi na Uganda tunaishi na amani. Mimi nimepeleka mikutano zaidi ya 13 mpaka pia kukutana na General Saleh ambaye ni ndugu ya Rais Museveni kujadili mambo ya amani, tukiwa na women rep, tukiwa pia na MCAs wetu. Na leo hii hata ile directive ya rais, rais mwenyewe ametukubalia tuingie kule Uganda, rais wetu Museveni. Kwa hivyo hiyo barabara sasa kwetu ni barabara tunaenda bila vitisho yoyote kwa ruhusa ya rais wa Uganda ambaye ni rafiki wa Kenya. Hiyo ni achievement ambayo tumeweka sisi wengine, kwa sababu sisi wengine hata saa zingine hatupati opportunity ya kwenda katika Council of Governors because we have an obligation to serve the people of Turkana County. We have an obligation to ensure that our corridors have been opened. And that is what I'm doing with the county commissioner here, Bwana Kavita. A very short guy, but with focus. Ni mtu ambaye ako na mwelekeo. Kwa hivyo mimi nataka kukushukuru kwa sababu ulitupatia njia na hiyo njia tunashikilia. Jambo lingine ambalo mimi nataka kukuomba, na nilisema tukiwa kule kwa uwanja ndege, barabara ambayo inatoka kule Kibish kupitia Lokitaung kuja hapa Lodwar kuelekea kupita Lorugum kwenda kule Moroto, tafadhali mimi ninakuomba ujadiliane na rais wetu mpendwa mambo ya hiyo barabara, kwa sababu tukifungua barabara hiyo ile biashara itaboom kwa hii kaunti yetu ya Turkana na nchi ya Ethiopia ambao wako na chakula kingi, itakuwa biashara ya maana sana. Muongee hata kama na World Bank, hata kama ni deni nyingine muongezeni ili tupate hiyo barabara. Kwani kuna shida wapi deni kuchukuliwa tuweke barabara ile itarudisha hiyo pesa kwa muda mfupi? Hilo ni jambo lingine la maana. Kuna barabara hapa kutoka Lodwar kwenda kwa Korongole ama Turkwel, Lorugum mpaka na Wayapong tuunganishwe na Pokot, kwa sababu Uganda wametengeneza yao imeingia, hata wametuongezea some meters. Tukitengeneza hiyo barabara iwe tarmac, biashara ile tutafungua hapa Uganda itakuwa biashara ya maana sana. Hiyo 11 kilometer hakuna mtu anazuia saa hii. Sisi tu ni kwa activate your Ministry of Roads na tuambie watu wa World Bank watupatie hizo pesa tumalize hiyo barabara na watu wetu waingie kule South Sudan waanze kufanya biashara na watu wetu watapata faida mkubwa sana. We have 3 key corridors. If we will open all of them, Your Excellency, sisi kama Turkana County, hii poverty index ambayo inaongelewa kila wakati itarudi kwa sababu watu wetu wataanza kufanya biashara. Nikimalizia, Your Excellency, mimi kama gavana wa Turkana nilikuwa nimemeka appeal kwa Mheshimiwa Rais tukiwa na viongozi wengine juu ya ajira ya wazee wetu. Mheshimiwa Mwenyezi akiwa hapa, Mheshimiwa Lodepe Nakara akikaa huko na vijana, na Mheshimiwa Ethuro ambaye sijui ni chama ni ya nini, we are wasting a brain kuwecha tu Mheshimiwa Ethuro eti ni chama ni ya HELB. Huyu mtu ni mtu akili yake ni kama yako. Tukipatia kazi nyingine kubwa katika Kenya hii, huyu Ethuro atarepresent Waturkana vilivyo. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Ni sawa ama sio sawa? Huyu Ethuro ni brain. Na kwanza ndio alifunza mimi siasa. Mimi ni brain child ya Mheshimiwa Ethuro. Na ndio mimi ile kura itapigwa hapa, hata ikipigwa mara 30 kwa miaka 50, mimi nitakuwa ile kiti nataka.
Kwa sababu nilifunzwa na mtu anajua mali anapelekanga marafiki. Huyu Mheshimiwa Munyes alikuwa ameahidiwa kazi ya kuwa envoy katika hii sehemu, hii corridor, kutusaidia mambo ya amani, na president called some office. Tafadhali fuatilia, Mheshimiwa Nakara alikuwa apewe some parastatal ndio akuja atusaidie. Tafadhali Mheshimiwa Makamu wa Rais, hao watu wakipata kazi, sisi kumenyana na wao kila wakati hapa kwa sababu hawana majob, tafadhali tutakuwa tumepungua shida pia kwa watu wetu. Vijana hawa wakiwa hapa, hawa vijana wakiwa hapa, mimi ndio natoanga mapikipiki, mimi ndio naajiri hawa kuwa enforcements hapa, lakini there are so many, ni wengi wanahitaji ile Mheshimiwa Brother alisema kazi mashinani. Jani tukipatiana, tukileta pesa mingi katika macounties. Sisi kama county tunalipa madeni ambayo iliwekwa miaka mingi iliyopita. I'm paying KRA na iko kwa budget ya serikali 650 million, ile haikuwa remitted those many years this county existed. 650 million deni. Sasa hatuna nafasi, we paid a bill of pending bills 2.3 billion Kenya shillings. Deni ya ile iliwekwa wakati ule na ma CC na ma chief officers wale walikuwa wakati huo, na mnajua ni akina nani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo madeni, kama hizo pesa zote zingekuwa kwetu hawa na pamoja na MCAs, sisi tungeweka maendeleo ya kudumu, tungeweka tarmac. Hii barabara mimi nataka kutarmac Lodwar for the next 8 years ile nitakuwa hapa. Ukikuja kuangalia juzi rais amefungua barabara hapa tarmac road, na tumepasua ule mlima wa Napak, na saa hii na mheshimiwa Munyes ananiambia nipasue Lokipoto. I will do it because we have what it will take us to do it. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Wangapi wanajua Simba ako mjini? Hivi ndio kura ya Turkana iko, napeleka results kwa rais kwamba Simba ako mjini na kazi ya rais ndio mimi na focus kufanya katika kaunti hii. Na wale wanakataa tusaidie rais watoke kwa line, mimi nisaidie rais kwa sababu amesaidia Waturkana. Kuna watu wanafikiri rais ni wao. Rais ni wa nchi ya Kenya, na mimi kama gavana wa Turkana I am focused na tumekubaliana na rais kwamba kura yake itoke kwa 30% iende 70% iende 80% kwa sababu hajawahi saidiwa kura katika hii kaunti, na kwa sababu ya few people who are not ready to see the president getting votes from this county. With those few remarks, nasema asante, karibu Turkana County.